Hakuna siku moja nikiona mtu ukuwe rais, ukuwe ministre, les Américains bako nitafuta nini ya kutuma na bloquer balcanisation. Wewe ndio bloquer balcanisation, kuja tuko na pesa, kuja tukuunganisha na Wanyarwanda mkamate nchi. Mimi nakataa, sitauzisha nchi yangu juu ya pesa au kutafuta madaraka. Mimi niko hapa na wale wako na uratai hapa sasa, pengine wanataka Rwanda, pengine wanataka hivi. Ninaweza kuwatajia hapa mtu na mtu, mtu na mtu. Nilikuwa niko Abengo habari. Huyo watu wanasema Mayele anakuwa watua nini? Trois territoires za kutoka wapi? Alikuwa na nani? Kila siku niko naongea na Kordo wa Rade, General Badiri. Ananiambia mimi rassembler watu wote ya Sud-Kivu. Mnasikia nini? Nikusanye watu wote ya Sud-Kivu. Ba groupe armé zote za Sud-Kivu. Hapana bongo ya vile. Mwache bongo hii. Kama sitokake kupole na kutikisika kumsimamo, sipendake mie niende nisinye na accord ya bongo yenye kesho wataniuliza tupolisi hapa makoro yote wanasinyesinye hapa kama ya butile kunini kufia siku hakuna kitu. Balienda Nairobi, Nairobi ilileta nini? Balienda fanya mimi Kinshasa kufanya makoro kule ilileta nini? Mrejime ya Kabila ilileta nini? Bale bote ba mimi niko nasema pale. Mimi Mayele, Mayele, Mayele. Ange mimi nilikuwa nasema niko na regretter sana sababu Mayele iko hapa, nani Ngoma Nzito haiko hapa na wengine wote wale wa Zerambo wakibukila wako hapa. Mimi kama angekuwa hapa nikuambia sema huyu iko hivi, huku hivi, huku hivi na iko pale present. Na ilituma mimi ninyang'anya hata mabunduki ilikuwa na Zerambo na nilinyang'anya. PKM moya na ndombolo nilinyang'anya zile bunduki. Arme d'appui. Pour votre information. Pourquoi nilinyang'anya zile bunduki? C'est un désordonné. Uliza Itombwe kazi yake kule. Muulize Colonel Ekembe. Iko nani? Iko hapa Minova. Colonel Ekembe anapiga adui wapi? Hapa Kamombo. Anapiga adui, anapiga Makanika Kamombo. Mfano malheureusement, soda wake moja anapotea njia, iko na bunduki ya PKM. Mnasikia vile?
Ndio.
Anakimbia vile bunduki ya PKM. Soda mwenye anapiga Makanika. Ule soda anakimbia, basoda ya Zerambo banatombe kwa ule soda wa FARDC. Banamuua, banakamata ile bunduki. Ile PKM. Est-ce utasema wewe uko mzalendo?
Hapana. Fake.
Na mpaka leo hivi Ekembe alikuwa anatafuta nani Zerambo Mabala arudishe ile bunduki na alipe ile mtu wake. Zerambo Makaza kimbia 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 kimbia. Bunduki ya gouvernement, bunduki alikamata mvua yenye haiko ya vita, mtu anakimbia vita anakimbia kwako. Kwa mosi mkamata yule mtu kama wewe unasema kwa mtu wa gouvernement, uite kwa sababu gouvernement no, mtu wenu huyu mwenye alikimbia vita kwa Makanika. Mwenye alipigwa na Makanika na anatawanyika. Nilinyang'anya ile bunduki. Unasikia vile? Ile bunduki niko nayo mimi. Nilisema simupatie ile bunduki nikanyang'anya. Nikamwambia watu yangu wenye kuwa pale Bacharumba, basi ile bunduki asipewe hayo ikuye huku. Na hivi niko nasema na wewe hapa. Iko napiga leti tabarakula. Lakini alikuwa nikana huko Baraka kule kuibaiba masamaki kule kule tu. Fujo tu. Na mjue Conseil de sécurité territoriale ya Fizi. Kama mnajua kudécider juu ya kumbe petit groupe, mjue kama zingine zitajimultiplier. Nasikia hapa mtu anasema Nzamu ni nyingine groupe. Nzamu ni mtu wangu. Unasema umjui.
Tulipewa jina. Tulipewa list.
Tu vois? Des opportunistes. Nsabu ni mtu wangu mimi. Mungu nenda na créer. Un certain Mayele niko abengwa anaingia ku MONUSCO. Mnajua kama MONUSCO, les troupes de l'ONU sont venues au Congo pour soutenir et protéger les agresseurs. C'est ça la mission des Nations Unies au Congo. Kama mjue, ennemi numéro 1 wa nchi yetu si MONUSCO. Mimi nitawaambia kama hapa hakuna mtu anajua MONUSCO hapa. Niko na medali ya MONUSCO. Njoo ile ivaa. Medali ya MONUSCO hii iko hapa.
Ya amani.
Unasikia? Mwenye akoka anaenrôler ba sortant ni mia kutumba. Mwenye akoka na tracasser batu mouvement yangu ni mia kutumba. Ni balikuja hélico tatu zinakuja kujenga kwenye niko kukweli bananivika hivi. Huko nani iko nayo hapa? Kama unasema sema oh, banatuteka Kenya huko, banatuteka huko. Uko nayo wewe? Lakini mimi mwenye kuwa nayo na katala MONUSCO. Njoo adui numéro 1. Hii yote ni kukuja kunipa hii sababu ya kunikarese. Labda naweza kukubali mawazo yako. Mayele anaingia ku MONUSCO Uvira. Hapa hapa ku 2000, hapa hapa ku 2019 hapa 2019 mwandiki 2019 anaingia ku MONUSCO Uvira. Bananiita. Nasikia telefoni na mimi. Ya kutoka huko wapi? Nasema mimi kumeta maisha ya Kongo. Ututumie mtu wako moja, tuko na réunion hapo kwa MONUSCO. Ah, réunion. Mimi nasema mimi nitasikia vile wenyewe watasema kana tu. Anafika kwa MONUSCO, anakuta Mayele yuko pale. Anakuta c'est qui le docteur Lazare
Dr. Lazare Ebenezer.
wa Banyarwanda wa Ebenezer, Docteur Lazare iko pale kutoka Minembwe. Anakuta yule mkubwa wa MONUSCO Uvira, alikuwa anaitwa Abdurrahman na ingine jina hivi, alikuwa ni Nigérien, iko pale. Ewa, sisi tunakuita hapa, kuko problème moja tu. Tunapenda wewe tuambie chef wako tulikuwa anabloquer balcanisation. Tunapenda chef wako na Mayele huyu ni Mrembe huyu ndugu yenu. Na huyu Lazaro wewe wote mko bandugu. Mfanye kitu kimoja, mjiunge, tutabasie oni tutabadoter, tutabafinancer pour que murenverser pouvoir. Mnafuata vile? Après kumwambia vile, bakasema il faut sie peke tumwambie, tumuexplique mzuri. Bakasema no, nani Mayele mwenyewe atakuexplique, ananiexplique. Hivi nasema hapa. Ndio wakati ya kupata pouvoir hii. Bazungu ndio watatusoutenir. Mimi nasemaka kitu na preuve. Ndio maana nasema ile angekuwa hapo. Ule onze niko naye kule na mfunga kule. Wakati ananiambia bana, ule nani mtu wa MONUSCO ananiita, ananiexplique kitu ile ni kitu moja. Lazaro anakamata telefoni. Anasema kibenda ya kukazakaza. Anasema kama mimi niko mtoto wa Nganja, kama Rutu unajua kwetu nilizaliwa kule Nganja. Tuko na wewe huko mtoto wa Nganja kwa msato tuko bandu, tu bandugu. Tufanye kitu hiki ni chetu tunapewa. Mkibenda ya kukaza. Mimi namwambia Lazaro usinichezee mimi. Mimi siko sawa wale pamoja na Mungu wangu pale. Tangia leo ukome na vyako. Mfanye mimi na Lazaro kule na mkikuyo nitawaponda sana. Na pale afeni inarudia pale. Ule mtu ambaye yuko hapa ataenda uliza chef wake basi yeye bila ajue na Mayele vile. Abiu ya ajue Mayele kushinda mimi.
Mimi nitakwambia hivi. En 2005, mimi niko hapa. Nilifuata formation ya Pakistanais pale Uvira. Mimi Yakutumba. Niko na brevet ya qualification ya commandant bataillon. Je suis technicien d'état-major. Napaswa kucommander bataillon. Niko na ile brevet. Hapana watu wako sema sema hapo kusema sema. Je suis militaire tout fait. Kama mimi. Na elema kama uko militaire na ukipata elema nyingine ya yulu uko patriote. Okay. Unaweza kuwa militaire mais tu n'es pas patriote. Uko mtu bure. Militaire anapaswa kuwa mzalendo wa kweli. Kama mimi Yakutumba, sijitapi. Na kuna mtu mmoja atasema hapa sema Yakutumba tulimwona alienda Uganda anasinyia signature yake pale. Mwenye atasema pia ile habari hapa asimamishe kidole. Hawatamsikia. Machantage batu wako wanaikalia hapa sababu ya kupenda kuvunja leadership ya Yakutumba. Na mutaweza. Sababu kenye niko nacho si changu na si cha wanadamu. Mimi namuomba Mungu usiku na mchana. Niko na église juu ya nchi yangu. Niko nawaambia hivi, juu ya nchi yangu sitatoka mu décision yangu hata hii hata moja, hata siku moja sitatoka mu décision juu ya nchi yangu Kongo. Amujue valeur ya Kongo. Watu mingi hapa bajue valeur ya Kongo sur le plan international. Kongo ni nchi ambayo inapaswa kuitwa puissance. Congo. Parce que pour qu'une nchi itoe puissance, il faut trois critères. Critère ya kwanza, uko na espace kubwa, espace superficie. Ukuwe puissance, il faut richesse. Nchi yako iko na richesse. Puissance peuple. Kuna watu wengi. Voilà trois critères. Ndio maana kuna wenzetu wazungu leo. Mapays ilikuwa déjà na katiwa hivi. Beko naendelea kujiungaunga. Donc Allemagne, mugari ya 40-45, baliscindé en deux parties. Mwe mko nasoma mnajua vile. Bakafanya mur de Berlin. Mais dans les années 93 hapa, balisema tuko affaibli. Il faut tufanye nini? Tufanye réunification. Bakavunja mur de Berlin. Leo Allemagne iko puissance. Nasema bongo hapana. Hapana kusema sema kitu nasema kenye kinakuwa Yakutumba hivi, Yakutumba hivi, Yakutumba hivi, mavi yako wewe. Munisikize, mimi niko nasema niko na shock. Souffrance niko nayo juu ya hii nchi. Ba député huko hapa. Mjue souffrance niko nayo juu ya hii nchi. Combien de fois j'ai souffert? Kabila kunipa amani Kabila. Tulikuwa kabla kunipa amani, nitaba.